Na marafiki zake nimemtenganisha sasa. Atakuwa anaongea mambo ya Yesu. Arsenal sio wabaya na Chelsea, lakini hakuna mahali itapeleka watu mbinguni. Nimekata hiyo kitovu. Hiyo kitovu nimeikata. Nimeikata. Hey, mwana michezo. Rabakanda rabakanda. Maniu ni Maniu na ni kilabu. It will take anybody nowhere. Tembelewa, tembelewa. Tembelewa, tembelewa. Kuna Mungu anatembea kule pande ile. Kuna Mungu anatembea kila mahali. We. We. Kuna Mungu anatembea, kuna Mungu anatembea. Jiachilie Mwenyezi Mungu. Ribakanda. Ramashaka. Kuna mbingu linatembea. Rabashaka. Kuna mbingu linatembea. Kuna mbingu linatembea. Hiyo mara ilitega vifo kwenu. Mkakonektiwa na vifo na mashida na maskini. Yeah. Hiyo mara kuachaga wasee kwa nyumba tumekataa. Hiyo mara ya kuacha wasee kwa nyumba tumekataa kabisa. Hiyo mara tumekataa kabisa. In the name of Jesus. Pressure ilikuondokea. Pressure iliondoka maishani mwako. Wewe mami, pressure ilienda. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Pokea uwezo. Pokea uwezo, pokea uwezo. Pokea neema, pokea nguvu. Wewe kuna mbingu linatembea. Kuna mbingu linatembea kazi yangu. Ha, kuna mbingu linatembea dadi. Huku jaburi. Hauku jaburi my dad. Hiyo kitovu inasugua boma yenu. Hiyo kitovu inasugua boma na maisha. Hiyo kitovu, hiyo kitovu. Hiyo shida, hiyo shida. Hiyo shida zote. Hizo shida, hiyo mfalme. Hizo shida, hizo shida. Hizo shida, hizo shida. We mtoto lazima upate mwingine. Hiyo mtoto lazima upate mtoto. We! Mtoto ni baraka. Pokea nguvu mama. Na uwezo wa Mungu kwa kipawa, kwa mambo yako. Pokea nguvu, pokea nguvu. Pokea uwezo. Natangaza baraka. Amani na breakthrough. Mama Jerry, pokea ushindi. Kuna kitovu inakatwa leo. Kuna nguvu za Mungu zinaonekana leo. Rambakanda. Rambakanda. Boma yako irudi dada. Iboma, iboma, iboma. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Wamboi, Wamboi, Mungu anakupenda. Hapo umefika ni yeye akutembelee sasa. Akutembelee leo. Pata nguvu ya Mungu Wamboi. Kitovu hata kama ni cha wapi. Pokea uwezo wa Wamboi, pata nguvu za Mungu, pata neema jipya. Kuna uwezo wa Mungu mwingi na baraka nyingi ndani yako. Mungu akaziteremshe. Pokea kuteremkiwa na nguvu, neema. Neema ya kudumia Mungu, neema, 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 neema. Pata neema dada, pata neema shuleni, everywhere you go. Pata neema, pata kibali. Name of Jesus. Ah, pata neema, pata neema. Mama, pata neema. Oh, your mom ni mgonjwa. Arambashaka. Riba kanda, riba kanda. Nimekataa hasara kwenu. Yote premature death isiyokae kwenu. Nimekataa kabisa. Nimekataa kabisa. In the name of Jesus. Kitovu chote kwenu kibaya kikatike. Nimetakasa ushindi. Nimetakasa Yesu. Na ambao ni wa kwenda ng'ambo, waende ng'ambo. Njoo kuwa na nguvu. Mipango ya shetani haiko tena. Mungu anakupenda. Mungu anakujali. Mungu anakujali. Mungu anakujali. Mungu anawapenda. Mungu anakupenda. Mungu anawapenda. Wewe mnabii na kazi ya Mungu mingi ifunguke zaidi. Pata neema ya kuendelea kazi ya Jehova. Dada, maisha yako hauta remain the same again. Mungu anakupenda na utakuwa na sababu njema. Pata kibali. Kuna mbingu linatembea, tembelewa. Naomba tu utembelewe. Ni vyema kutembelewa na Mungu Jehova. Naomba uzidi kutembelewa. Naomba utembelewe. There is God in heaven. Hatufai kusumbuka kama watu wa mataifa. Hatufai kukufaka kama watu hawajaokoka. Haleluya. Hatufai maisha yetu kuangamizwa na shetani ovyo ovyo. Haleluya. Kuna Mungu mbinguni. Pokea ushindi wa Mungu. Hapo umefika ni Jehova. Huyo mzee wako huyo, kuachagwa kwa nyumba nimekataa. Akona marafiki wengi watapeleka wapi siku moja? Hakuna. Nimechoma hiyo marombuka. Anataka kuja chachi lakini shetani amuka. Yo, nimekataa. Rabashaka. Ribakanda. Ria mashika rababo. Achilie mzee shetani. Mwachilie, mwachilie, mwachilie. Story mingi kijijini nimekataa. Ribakanda. Rimashaka.
Rimaekonda ribashika. Wajalipokea nguvu ya Mungu. Hii ministry wewe, hii ministry hii Mungu. This is a ministry Jehovah. Hata kama napenda udada namna gani, siku moja lazima aanzie kazi. Namuitizia kibali Mungu. Angalia venye anapitia mazito wakati mwingine. Naona kama ni kukimbizwa, ni kurogwa, lakini hakuna kurogwa Mungu. Hii ministry. This ministry. Oh my God. Oh Jehovah, anapitizwa mazito Mungu. Ah, naomba ikafunguke. Naomba ikafunguke. Oh my God. Oh Jehovah, ikafunguke. Mungu kaonekana. All the evil spirits. All the evil spirits. Tunafunguka huduma na maono. Uonyeshe maono yako iko wapi? Uonyeshe sababu lazima itokelezee. Nimetangaza nguvu. Nimetangaza uwezo na mamlaka ya Mungu. Harabakanda. Kuja hapa dada. Hiyo boma yenu iko na mafuta na watoto wenu na wajua. Huu wakumbuke Mungu wote. Kokote wako Jehova Jireh, kupitia udada na wakanawiri. Mitego yote wanaweza wekewa. Huu naomba isiwaone. Kupitia udada Bwana, anajitahidiki Bwana na kujitolea kwingi. Kumbuka yeye boma yake. Angalia kuna ufalme ambaye unaonyeshaga haswa boma yake ni kama wamefika wote mbinguni. Nimekataa hiyo roho ambayo unaonezea mtu. Nimetangaza boma yake yote itafika mbinguni. Mambo yenu ndio maroho ya ukoo nimeikataa kwake. Nimeikataa kabisa. Nimeikataa kabisa. Ah, nimeikataa kabisa. Nimeikataa, nimeikataa, nimeikataa. Kwa mzee nimeikataa. Kwa watoto nimeikataa. Everywhere nimeikataa. Pokea nguvu na uwezo. Hii mambo ya kwenda ng'ambo hii Mungu. Hii mambo ya kwenda ng'ambo Jehova. Urivai. Inaifungulia Jehova. Wote imekwama. Wameisimama na wengi. Nakumbuka kuna mtu alitoka kwake akielekea ng'ambo Bwana. Naomba kibali juu yake. Naomba utukufu wa Mungu. Nahitaji visa itoke kama haijatoka na uende ng'ambo wakati wa Mungu. In the name of Jesus, I pray and I believe. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote,
Wewe mwaminifu, waweza, waweza, waweza Mwokozi Baba, waweza, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, sema waweza, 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 waweza Mwokozi, wewe waweza, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
mwamini. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanakuwa jela zetu na sio hatia iliwapeleka kule. Kuna watu huwa katika jela zetu za Kenya na sio hatia iliwapeleka kule. Haleluya. Kama venye mnajua hii dunia iko na mambo mengi ambayo inaweza fanya mtu ajikute sero, wengine ni kuwekelewa. Bwana asifiwe. Na wale watu ambao wamewekelewa mambo na wamejikuta jela, wanaliaga usiku na mchana. Why are they there? Haleluya. Nao kuna wengine wanafinyaga pini hivi ya kwamba hato watafinya hadi lini? Watafinya hadi lini? Nakwambia kuna watu wako sero na hauko sero sababu walifanya dhambi. Pana waliwekelewa na pengine hawako sikatolewa, they are there suffering, na watu wengine wako na nyota kubwa sana. Hapo unajua kuna mtu wako wani wako jela na ukiangalia unaona kama hakufanya dhambi ndio ajikute kule. Alijikuta kule kwa makusudi. Yaani ni kuwekelewa, ni mambo tu ilitokea akajikuta, alikutwa mahali amesimama akachukuliwa akapelekwa jela akaekelewa mambo na anasemaga kabisa haya hakufanya. Come here quickly in front. Let us pray for those people, my friend. Jela sio mahali pazuri. Sio mahali pazuri. Na ni mahali ambapo lazima tukumbuke walio kule bila hatia. Haleluya. Wengine wako na hatia, ngoja warekebishwe na wanatokaga pale wakiwa wamerekebi.
Lakini kuna watu wanaliaga pale usiku na mchana, why are they there? Haleluya. Kuko wako aje kule? Unataka uniambie credit ichukuliwe chini mahali chairman, credit ati ichukuliwe tu credit mahali kulikuwa na shida, credit na ni mahali kumepita watu wengi. Kupitia credit mtu aende akafungwe. Ati ilipatikana pale. Kenya lazima tukubali tukukua na mambo ikue. Na Bwana asifiwe. Haleluya. Nimejiona watu wanaekelea watu mambo mingi mimi. Nimejionea. I know that. Na hiyo mambo iko. Haleluya. Na sisi ambao tuko ndani ya roho, ni sisi tunafaa kukomboa watu. Bwana asifiwe. Nimesema kama unajua kuna mtu akosero mahali, ile njia alifungwa nao anaposema, yeye anasemaga sijui niko hapa namna gani? Niliwekelewa lakini nangojeaga watu wa Mungu, wakati wa Mungu ufike. Ndio huu sasa, ekeleni mikono yenu hapa. Hao watu wote ambao unaonaga huyu mtu anapoongea anasema, anaongeaga ukweli ya kwamba mimi si uko huku ndani sababu nilifanya dhambi. Nilimistekiwa mambo kama hayo. Kuna Mungu anakujaga na kubuka watu kama hao, na ukweli unajulika. Unajulika. Na wanafunguliwa wengine wako na nyota kubwa na sio hatia imeweka kule. Hao watu wanafaa kuonewa huruma na Mungu na maisha yao ibadilike. Jehova, angalia hawa pamoja na wengine ambao wako na watu wamefungwa gerezani na sio makosa iliwapeleka kule Bwana, ni mistaken identity Bwana, na mambo mengine hata ya kuwekelewa. Jehova, naomba kwa maisha ya watu Jehova Jireh, unawaona na unajua watu wao ambao wako katika sero na katika magereza, ambao walienda pale katika njia ya hatia, nimetangaza wakafunguliwe leo. Oh my God! Oh my God! Oh my God. Wasilie tena Mungu. Kutoka leo failo zao zifunguliwe. Failo zao zifunguliwe. Kama zimefichwa zikafunguliwe. Zikafunguliwe. Na sio tu wanaombea kwa madhabahu, hata kule nje Bwana. Wote watu wameikuwa wanalia kilio cha muda mrefu, watu wao wako magerezani na wako jela Bwana. Sio sababu walifanya hatia Jehova, sababu ya mistaken identity Bwana, ama kuwekelewa mambo hapa na pale. Nimetangaza wakafunguliwe. Oh my God! Oh Jehova! Natangaza wakafunguliwe na wakaachiliwe. Umetupa nguvu na uwezo wa kuomba, tunasikika mbinguni. Tunaposikika mbinguni Bwana, uko na uwezo wa kutuma malaika wakatawale kokote kule mpaka jawabu ikapatikane. Hao watu Jehova Jireh, sasa sababu umefanya waachiliwe na umefanya wawe huru. In the name of Jesus, I pray and I believe. Mngojee watu wenu. Kuna Mungu ako njiani. Pigieni Yesu makofi mema na mazuri. Haleluya. Wewe unajua hapa kuna mtu amejinyonga kwenu nyumbani, kuna mtu amejinyonga na akaqualify kukufa. Kuja hapa haraka. Kuna mtu amejinyonga na akaweza kukufa. Haleluya. Hii vitovu lazima zikatwe kabisa, lazima zinajivichanga tu, zinajivichanga. Hii ni mauvu, zinajivichanga kabisa. Miaka kadhaa alafu inarudi inaua. Kwa kina huyu imeua mzee fulani miaka imepita. Juzi alikuwa mazizi ya kijana yake mwenye pia alijinyonga. Shetani tumemgundua na vipofu lazima vitovu lazima zikatwe. Wekeleni mikono yenu hapa mtabarikiwa. Hiyo roho ya kujinyonga lazima tuikatae kabisa. Kama uko nyuma yao waguse tu nguo zao. Kama umekuja hapa sababu hao wengine ni sasa. Okay. Jehova anasema ni asante kwa watu wako Bwana. Angalia mama zao Jehova Jireh. Shetani akairusha maroho ya kujinyonga na ikaqualify kuua watu fulani. Naomba kutoka siku ya leo, Jehova Jireh, hizo maroho inakaa kwa fence Jehova Jireh, na inakaa mahali fulani imetulia. Inakuja tena na njia zingine inaua mtu mwingine. Nimekataa vifo katika hizi familia. Jehova, nimekataa vifo. Nimezikataa, nimeziharibu. Hilo ya kujinyonga kuisha. Kuisha, kufa, kufa, kufa. Hera, hera, hera. Angamia. Toroka, toroka, toroka. Toroka, toroka. Wewe kufa. Angamia. Wewe hiyo kamba, hiyo kamba. Nimeichoma, nimeiharibu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mtu anakuja kuombea roho kama hiyo na amebeba mtoto jameni. Oh my God. Oh my God. Pigia Yesu makofi sababu ni mwaminifu. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima tuwe waombaji, tujue ya kwamba hiyo ni maroho Na hatupai kuipa nafasi. Haleluya. Mimi kuna boma zingine najua watu wanakufaga tu kifo, hawakugojeka, hawakugojeka. Haleluya. Nakuta mtu amekufa, mtu hayuko. Bwana asifiwe. Vifo mara tatu kwa mwaka, ama unakuta boma zinabebwa, mabibi zinabebwa, mabwana zinabebwa, wazee wale wakubwa. Hiyo maroho lazima tu, kama unajua boma yenu iko hivyo, kuja hapa haraka. Kuna mambo lazima tukemee kabisa mpaka ya Mungu uonekane. Bwana asifiwe. Kuja hapa haraka, kuja hapa haraka mtu wa Mungu. Ukai haha narua andũ a Ngai. Haleluya. Lazima tukatae mambo kabisa. Shetani huenda anatulia na hapo, anapofanya kitu anajivika nguo ingine, alafu anakuja tena anafanya mambo ambayo sio ya kawaida. Haleluya. Lazima tukatae all premature death in our families, tusikatae kabisa, naye Mungu tazidi kuonekana. Hakuna haja mtu akufage ovyo ovyo. Kuna Mungu mweza wayo yote. Haleluya. Watu wa Mungu tunafaa kuzeeka, tuzeeke mpaka tuchokeze dunia hii, tutake tu kuondoka. Haleluya. Lazima tukatae hiyo maroho. Wekeleni mikono yenu hapa na mtabarikiwa. Vifo ambavyo sio vya kawaida sio mzuri, zinafaa kukemewa zo. Kujinyoka nini, hiyo yote tumekemea. Hii mambo ya kufaka ovyo ovyo, lineage fulani unakuta mambo fulani inakufa kufa, mambo kama hayo. Bwana asifiwe. Ni vibaya sana na lazima tumuite Mungu aweze kuondoa shida zote. Jehova anasema ni asante. Angalia, kuna boma shetani huwaga ameweka trap kama tu ya panya ama ya kitu kingine. Kila akikaa anakuja anafanya kitu, na walio ambao hawako ndani ya roho wanafunika na wanashindwa kuelewa hii ni nini. Lakini sisi ni wale ambao umepea kujua Jehova Jireh na umetufunulia siri zote za mwovu shetani. Nimekataa vifo vyote katika hii sifa.